Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, amma ba'd. Naam, tusikilize hadithi iliyopokewa na Abu Ibn Abbas radhiallahu anhuma ikieleza kuwa macho mawili hayataguswa na moto. Jicho la kwanza ni jicho lililolia kwa ajili ya kumwogopa Allah, jicho ambalo limetoa machozi kwa ajili ya kumwogopa Allah, na jicho ambalo limekesha kwa ajili ya kuwalinda Waislamu pindi wakiwa katika hali ya kuwa hawana amani ama vitani au maeneo mengine. Hadithi hii Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akihadithia Ibn Abbasi, sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqul, nimemsikia mjumbe wa Allah juu yake rehema na amani anasema, ainani la tamassuhuma annaru, macho mawili hayatoguswa na moto. Ainun bakat min khashyatillah, jicho la kwanza ni jicho lililolia kwa ajili ya kumwogopa Allah. Wa ainun batat taharusu fi sabilillah, na jicho ambalo limekesha likilinda katika njia ya Allah, kuwalinda Waislamu ili wasije wakadhurika. Rawahu Tirmidhi wa qala hadithun hasanun. Kwa hivyo ndugu yangu Muislamu, kuna umuhimu ulioje wa kutafakari na kumkumbuka na kumfikiria Allah sana kwa kutazama maumbile ama vilivyotuzunguka na nafsi zetu pia, ili tuweze kupata hofu, hofu ambayo itapelekea mpaka macho yetu yatokwe na machozi. Lakini pia ikitokea kuwa hali ya amani kwa Waislamu aidha vitani au maeneo mengine haiko salama, basi kujitoa kwa ajili ya ulinzi wa kulinda umma wa Kiislamu. Haya ni mambo ambayo yatasababisha tuipate pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Basi ndugu yangu Muislamu, usisahau kusubscribe kwa ajili ya kupata vipindi vingine ambavyo vitakuja insha Allah. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.